Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wafuatiliaji wa kipindi changu, kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Kwa wale ambao ndo mara kwanza wanaona sura yangu, mimi nimeanza uganga mwaka 1999 wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafariki, ndo siku ambayo nimekabidhiwa rasmi tiba hii. Mpaka leo nafanya mambo ya tiba za asili. Kwa hiyo lengo la kuwafikia ndugu zangu ambao mnaangalia klipu hii ndogo, kuna jambo nataka kuwafundisha au kuwajuza umma na ulimwengu mzima, kwa sababu najua hii clip itawafikia watu wengi sana, na lengo la kuwafikia na lengo la hii clip kubwa ni kufundisha, kwa sababu wengi tumekaririshwa kwamba uganga ni ushirikina, lakini niwaambie uganga sio ushirikina. Mchawi ndiyo mshirikina. Lazima hili litambulike na lijulikane. Mchawi ndiyo mshirikina kwa sababu anamshirikisha Mwenyezi Mungu na anamghafilisha Mwenyezi Mungu na anamchukia Mwenyezi Mungu, na mchawi anafanya mambo mabaya, dhuluma kule ulimwengu. Lakini ukizungumzia masuala ya ushirikina, uganga sio ushirikina na waganga wote sio washirikina. Washirikina ni wachawi. Uchawi upo kwenye Qur'ani, uchawi upo kwenye Biblia. Uchawi umetengenezwa na Mwenyezi Mungu. Tukianza kuuchambua uchawi tutakesha mpaka asubuhi. Lakini lengo kubwa ni kuja kukuelekeza wewe ili ujue kwamba kila mganga sio mshirikina. Nini maana ya mganga? Kwanza hapa neno mganga unajua maana yake. Unaenda hospitali, hospitali yoyote nenda, unaingia chumba kwenda kusikilizwa au kujielezea matatizo yako, nini unasumbuliwa na nini, ili uingie kwenye vipimo. Unafika pale kumeandikwa mganga mfawizi. Yule ni mganga ana tunguri mule ndani. Nakuuliza wewe unaangalia clip hii, umeenda hospitali, una chumba kimeandikwa mganga mfawizi. Mganga yule ukiingia ndani mule unaona sindano tu na makoti ya kupimia pressure na sukari. Ulikuta amekwambia ile ni kuna tunguri mule. Kwa hiyo neno mganga msichukulie ni uganga, ni Kiswahili ambao ukienda kwa Kiingereza inaitwa doctor. Na sisi waganga ni madaktari ambao na sisi ndio wataalamu. Kitaalam hiyo ni mambo ya Kiarabu. Almaallam, maalim ni mwalimu, huyo ni mtaalam. Mtaalam ni yule anafahamu mambo ya tiba. Yaani mtaalam ni mtu aliyobobea katika masuala ya tiba. Huyu anaitwa mtaalam kwa sababu anafahamu vitu ambavyo wewe huvijui. Yaani mimi najua, ndio maana naitwa mtaalam, mwenye kujua. Kuna mtaalamu wa barabara, kuna mtaalamu wa injinia, kuna mtaalamu wa elimu, kuna mtaalamu msomi. Neno mtaalam inakuonyesha wewe, yani huyu mtu ni mtaalamu wa nini? Mimi ni mtaalamu wa tiba za asili, mtaalamu wa tunguri, mitishamba, mizizi. Wewe ni mtaalamu wa elimu, dokta. Wewe ni mtaalamu injinia wa barabara. Wewe ni mtaalamu wa nini? Kwa hiyo neno utaalamu linakuja kwenye misamiati mingi. Kwenye utaalamu tupo, kwenye udokta ndo huo tupo. Dokta maana yake ni mtu ambaye anashughulika na maradhi. Kuna Dokta Mwaka. Haya, Dokta Mwaka ana tunguri, anatibu kutumia mitishamba na mimea. Lakini mimi ni dokta, lakini dokta mimi natibu katika mambo ya kishirikina, na watibu watu waliorogwa, watu waliofanyiwa mazongo, waliopigwa nuksi, waliopigwa majini, waliofanyiwa mambo ya kichawi. Mi kazi yangu ni kumtoa katika ile wimbi, kumleta kuwa sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba uchawi, akataumba sisi waganga kutujalia kipaji ili tuwasaidie watu wenye matatizo. Kwa hiyo si kila mganga mshirikina, lazima hiyo ijulikane. Madokta wako wengi, kuna madokta wa tiba za asili, hawashughuliki na masuala ya tiba za kuagua watu, tunguri, mitishamba. Wana maduka, makliniki, wana makliniki makubwa, wanafungua makliniki. Wale ni madokta wa tiba za asili, lakini wanatumia mitishamba, mizizi kusaidia watu kwenye maradhi ya kileo. Mtu ana sukari, mtu ana presha, mtu ana sumu kwenye mwili, mtu ametokea maradhi mengi ambayo akienda hospitali akitumia dawa hatapona, lakini akienda kwa madokta wa mitishamba akitibiwa, akipewa dozi za tiba za asili anapona.
Na mtu kama huyo ametembea hospitali, amezunguka kila mahali, amekwenda amehangaika, lakini bado hajapona. Ameenda kwenye mitishamba amepona, amefanyiwa maombi, amesomewa dua na mashehe mbalimbali na wachungaji wamemfanyia kila kitu, lakini huyo mtu amerogwa. Sasa sisi ni wataalamu wa kuotoa katika masuala ya kurogwa. Wao nafikiri ukienda hospitali kama una nuksi, dokta anaweza kutoa nuksi. Leo tumeona watu wana matatizo, watu wanakufa, wanatupiwa mazongo mabaya, wanatupiwa majini mabaya, watu wanafungwa biashara zao. Bila ya sisi ngumu, hata ukaombee miaka 100 haiwezi kutoka. Kwa hiyo ukija kwa watu kama sisi wenye taaluma, tulioachiwa vitu vyetu na wazee, hii ni tamaduni, wewe unakuwa mzima na mambo yako yanafungukiwa. Kwa hivyo hii taaluma tuliokuwa nayo usifananishe na taaluma ya udokta. Dokta atabaki kuwa dokta hospitali, mganga mfawizi. Mimi nitabaki kuwa dokta kama dokta wa mitishamba na kutoa mambo ya kichawi. Madokta wenye maswala makliniki, maswala ya therapy, au ni madokta wa mambo ya kutibu maradhi kwa kutumia mitishamba. Kwa hiyo hii lazima ifahamike ndugu yangu, sisi waganga tumebezi katika njia nyingi sana. Wewe kama umezunguruka kila mahali, umeomba msaada, kwako imekuwa ni ngumu, basi njoo kwa mtabibu Maalim Mpiri uangalie namna gani ya kuweza kukusaidia. Uende hospitali umejitibu maradhi mengi, lakini imeshindikana. Kila hospitali umepoteza pesa nyingi, lakini kumbe umerogwa, una nuksi, umetupiwa jini, umefungwa chuma ulete, umefungwa mambo mabaya katika mwili wako, kila kitu kimekuwa kibaya. Unadhani wewe ukienda hospitali ndio unaweza kusaidiwa? Kuna watu shekhe wamepigwa majini mpaka leo wamepata stroke. Yaani mtu ka stroke mwili, mguu na mkono, haufanyi kazi, anahangaika. Mtu amefukuzwa kazi bila kosa lolote. Amefukuzwa kazi bila kosa, anahangaika. Wao wanafikiri kwamba huyo mtu ni hivi hivi tu. Shekhe, watu wanarogana, watu wanafanya mambo. Sisi tumekaa kwa ajili ya kuwasaidia watu wa sampuli hii. Tunawatetea wale wanyonge walorogwa na kufanyiwa fitna katika masuala ya kichawi. Watu hawalali usiku, unaota njozi mbaya kila siku, unakimbizwa kazini, bosi hakupendi anakukemea, hauna bahati, hauna pesa, mambo yako magumu, biashara imefungwa, kila unachokifanya inakuwa kiendo. Umeenda kwa wachungaji wewe, wamekuombea lakini hamna kitu. Umeenda kwa mashehe wamekufanyia madua lakini bado hamna kitu. Watakuwa utafute watu wa tiba za asili. Sisi ndo tunajua njia gani ya kuweza kukusaidia wewe ukafanikiwa. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja tu. Hii ni tamaduni na hatutaacha tamaduni hii. Marehemu ambaye alikuwepo anaitwa Mheshimiwa Rais Magufuli, sisi wakati wa maradhi ya korona alivyokuja alituthamini sana sisi waganga, akaweka mbele akasema tutumie dawa zetu kuwatibu wa Tanzania, na kweli tumeona mafanikio makubwa sana. Dawa za asili zimetake action na watu wamepona. Kwa hiyo wacha kudharau mtu ambaye anafanya tiba na kumuita tapeli. Acha kabisa hiyo tabia. Kila mmoja ana uwezo, kila mmoja genius. Mimi katika masuala ya kichawi nimebezi huko, lazima nijue, lakini maradhi ya sukari, tiba zote, vidonda vya tumbo, dawa ninazo, nazijua. Mti huu, mti huu, ukichanganya kama na sukari utapona. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niko katika pande mbili zote. Katika masuala ya kichawi nimo, naweza nikakutibu masuala ya uchawi na ukapona. Katika maradhi ya sukari, vidonda vya tumbo, presha, kansa, maradhi yoyote yale, dawa za asili mimi ninazo, nazijua, nikikupa lazima upone. Kwa hiyo mimi ni genius ambaye nafahamu tiba hii, sikwenda shule kusoma, sijui chuo na diploma, hapana. Mimi nimerisishwa na wazazi wangu, babu yangu ndo ameniambia bwana, dawa hizi, na kweli nimetibu watu wengi wamepona. Na pia mimi naongozwa na majini, viumbe. Kwa wale watu wanaonijua mimi, ukija kwangu nitakuitia majini live, utazungumza nao, ndio uwezo niliokuwa nao. Kama shida hii alikuwepo anafanya manabii wa zamani kuwaita viumbe wanazungumza nao, mimi nimejaliwa, ukiondoa waganga wa Tanzania wengi, na mimi ni mmojawapo ambaye naweza kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo wewe unapokuja kwangu nitakuitia viumbe, utazungumza nao live, sio majini yanapanda kichwani unazungumza nao. Nitakuitia viumbe live uweze kuzungumza nao. Kwa hiyo niseme tu kwamba mada ziko nyingi, na lengo kubwa la kusema kwamba kila mganga sio mshirikina, waganga sio washirikina kabisa. Mshirikina ni mchawi. Hii lazima ikae kwenye akili zenu, kwenye mining yenu, kwamba mjue kila mganga sio mshirikina.
Waganga ni wengi, wataalamu ni wachache. Hapa nimepigana na waganga wote kuwatetea waganga wenzangu. Lazima hii ifahamike na ijulikane. Asanteni sana.